Naam, tuvuke mpaka kiasi na taifa la Tanzania linatarajia kuanza kutumia reli yake ya kisasa yani SGR inayotumia umeme mapema mwezi Agosti mwaka huu katika kusafirisha abiria na mizigo kuanzia mjini Dar es Salaam hadi kule Morogoro, umbali wa kilomita 205 hivi, ikiwa ni kipande cha kwanza cha reli hiyo inayotarajiwa kufika hadi kwenye fukwe za ziwa Victoria pale mjini Mwanza ili kuunganisha taifa hilo na nchi jirani za Uganda, Burundi, Rwanda na DRC. Reli hiyo itakayokuwa na urefu wa kilomita 1219 inakuwa ya kwanza Afrika Mashariki. Rajab Hassan anaarifu zaidi.
Kazi mtindo mmoja. Na hiki ni kipande cha sehemu ndogo ya jumla ya takribani kilomita 205 za kipande cha ujenzi wa reli ya kiwango cha kisasa yani SGR inayojengwa na wataalamu wa kampuni kutoka Uturuki kwa gharama ya takribani dola bilioni 1.2 za Kimarekani. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania, ujenzi umefikia hatua nzuri za mwisho kwa asilimia 91. Na ifahamike mradi huu wa kihistoria unafanikishwa kwa fedha za ndani.
Tulianza si kwa kupewa pesa, ni uamuzi ambao ulikuwa uamuzi kidogo mgumu kwamba tunaanza kwa pesa yetu ya ndani, halafu watakuja tu kama wanataka kuja kutusaidia. Kwa hiyo ni uamuzi ambao waliuchukua katika serikali. Naamini wakati huo Mama Samia akiwa makamu, ndio watu ambao walikaa kwenye meza na kudecide kwamba tuanze sasa hivi.
Reli hii ya kati kwa kiwango cha kisasa inakuwa ya kwanza Afrika Mashariki na Kati itakayokuwa na uwezo wa kupitisha treni zinazoendeshwa kwa nguvu ya umeme. Inatarajiwa treni ya abiria itasafiri juu ya reli hii kwa kasi ya kilomita 160 kwa saa. Hata hivyo, teknolojia ya hali ya juu inayotumika inaifanya reli kuwa salama muda wote.
Lazima kile kinachotokea kwenye njia yote kinaonekana kwenye control room. Hata kinge, na ndio inayosababisha kwamba hawa walioko control room waweze kumwambia dereva asiende, kwa sababu yeye haoni, anawasiliana na hao, lakini hawa wanaona njia nzima kwa kutumia mfumo ambao nimesema ni wa rada wa vile vitu ambavyo vinafungwa kwenye reli.
Awamu ya kwanza ya ujenzi ilianza mwaka 2017. Hayati John Pombe Magufuli, ambaye aliamini mradi utaboresha maisha ya watu, taifa na uchumi wa nchi jirani.
Moja ya kikwazo kikubwa cha biashara miongoni mwa nchi za Afrika ni ukosefu au ubovu wa miundombinu ya usafiri. Na hii ndiyo sababu pia biashara miongoni mwa nchi za Afrika inayoitwa Intra-African Trade ni chini ya asilimia 15, wakati kwenye mabara mengine ni kati ya asilimia 40 na asilimia 60. Hivyo kwa kujenga reli hii, biashara kati ya nchi yetu na mataifa mengine utaongezeka maradufu.
Lengo la ujenzi wa reli hii limekuwa kurahisisha usafiri wa bidhaa kati ya bandari ya Dar es Salaam na nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Na treni mpya za umeme zinachukua nafasi ya treni za injini ya dizeli zilizochafua mazingira kwa kelele na moshi. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Naam, tukirejea hapa nchini, wakazi wa Naivasha walishtushwa na tukio la bwana mmoja wa umri wa makamo kujaribu kujitoa uhai.